E bwana, moja kati ya jambo of course ambalo limeendelea ku make headline sana na kuzidi kutikisa sana vichwa vya watu kwa asilimia kubwa sana na kwenda kufanya mambo mengi sana azidi kuonekana, azidi kwenda viral sana kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vinafanywa na macelebrity hawa wakubwa au watu ambao of course wameweza kuwa na idadi kubwa ya followers ambao hawa ndio ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa kipindi cha muda mrefu sana na wamekuwa wakihitaji kuweza kujua kila detail ya maisha yao ambayo wanakuwa wanaishi kwa namna moja au nyingine. So of course ile lifestyle yao imekuwa ni mila au kioo kwa watu tofauti tofauti. Kwa chochote wanachokifanya kinakuwa kina be verified na mtaa kwa namna moja au nyingine. Mtaa una act kama ndo TBS ya kuweza kuthibitisha kwamba hii product ambayo inatoka kutoka kwa macelebrity basi itakuwa ni hit au itakuwa ni ngoma ambayo ni ya kawaida sana. So kama ni ngoma ambayo ni hit, basi utaweza kuona idadi kubwa sana ya watoto wa mtaani wakiwa wanaishambulia kwa asilimia kubwa sana. Mwisho wa siku hiyo ngoma inaweza kafika sasa ushuani kwa namna moja au nyingine. So moja kati ya celebrity mkubwa sana ambayo anapatikana hapa nchini Tanzania na amekuwa yuko na numbers ambazo ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii na ameendelea kufanya vizuri kwa asilimia kubwa sana kwa sababu yuko na kijiji cha watu wengi sana na ameingia katika game katika strategy ambazo ni za moto mpaka hivi sasa. Amekuwa ni moja kati ya matishio makubwa sana katika industry hii ya music, na of course imeendelea kumfanya kuweza kuwa popularity mkubwa sana na kuendelea kupata cloud ambayo ni kubwa kwa watu wengi sana ambao wanapenda kusikiliza kazi zake au kuweza kufuatilia baadhi ya kazi ambazo anakuwa anazifanya kwa namna moja au nyingine. Na hii ni kutokana na ile creativity ambayo yuko nayo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ni versatile, ana change kutoka katika ufanyaji wake wa kazi. Tunamwona anatoka katika ngoma ya Bongo Flava anaenda R&B, anaenda kwenye mapiano, anafanya muziki ambao ni wa kawaida Bongo Flava, na hivyo vyote bwana ndivyo ambavyo vimeendelea kumfanya na kumpatia fan base ambayo ni kubwa sana na kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kazi zake katika ubora ambao unakuwa ni extraordinary kwa namna moja nyingine. Na hii pia inaweza ikachagiza kutokana na management ambayo yuko nayo, ambayo of course inaenda kufanya kazi kwa asilimia kubwa sana na kuhakikisha kwamba kazi zake zinakuwa zinatoka katika quality na standard ambayo inakuwa ni bora zaidi, ambayo of course hata fan base kiujumla wanakuwa na uwezo wa kufurahia kile kitu ambacho kinakuwa kina happen kwa namna moja nyingine. So huyu bwana si mwingine ni Zuchu ambaye of course ameweza kufanya jambo limeweza kuwashangaza watu wengi sana na of course kuweza kutia, naweza nikasema ni kama vile dosari kwake na watu wengi kuweza kuona kwamba hiki kitu ambacho ameweza kukifanya basi kimekuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kiutofauti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu wengi hawakuweza kutarajia kuweza kuona maamuzi yake ambayo ameweza kuyachukua right now katika career hii ambayo amekuwa akipigania kwa namna moja nyingine, kwa sababu wengi wamekuwa wakichukulia vitu katika jicho lingine na yeye amekuja katika industry na jicho ambalo ni la kiutofauti zaidi, na hii inakupa picture kabisa kuweza kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo amekuja kuweza kuitafsiri hii game katika namna ambayo inakuwa ya tofauti, na mwisho siku anawekeza energy ambayo ni tofauti kuhakikisha kwamba anaongeza ushindani mkubwa katika career yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu ambayo inazidi kutrendi sana na video moja ikiwa inazidi kuvunja mipaka siku hadi siku, masaa na masaa bwana, imezidi kwenda viral sana na ikizidi kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo Zuchu bwana ameweza kufanya jambo ambalo ni la ajabu kwa namna moja nyingine, na mapokezi yake limeweza kupokewa katika utofauti au ile impression ambayo yeye alikuwa anahitaji basi imeweza kuzidi ile expectation yake kwa namna moja nyingine, kutokana kwamba ni kitu ambacho kwake anaona ni kitu ambacho ni easy sana ambacho anaenda kukifanya, ni kitu ambacho kitaleta impact ambayo ni ndogo sana, lakini matokeo yake imekuwa ni moja kati ya project ambayo imekuwa ni kubwa sana na imeweza kufanya vizuri sana sana sana, na idadi kubwa ya watu street ambao ndo tunaweza tukawaterm kama ndo TBS au watu ambao wanafanya verification.
Wameweza kuikubali hii ngoma, lakini pia kuweza kukubali na hii video na maneno yake ambayo of course yameweza kuonekana kitrend sana kutoka kwa Zuchu, kwa sababu imeonekana kabisa kwamba amezungumza ikiwa anatoka katika ndani kabisa ya nafsi yake kwamba anahitaji kuweza kumake changes au new movement katika kitu hichi ambacho kitakuwa kinafanyika. Kwa hiyo inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja katika industry kuweza kuhakikisha wanaleta mabadiliko ambayo yanakuwa ikiutofauti katika game kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho ameweza kukifanya kimeweza kwenda viral sana, lakini pia kuwa na mapokezi ya watu wengi sana, lakini pia kimeleta pia mkanganyiko kwa baadhi ya watu ambao of course wameshindwa kuweza kutafsiri vizuri ile mantiki ya ile video ambayo imekuwa ikitrend ikiweza kumuonesha Zuchu ikiweza kufanya kitu hicho ambacho of course kimeweza kuwa na mapokezi ambayo naweza kusema ni ya kiutofauti kutokana kwamba yeye ni artist, basi ana sanaa nyingi sana za kuhakikisha basi anaifanya ngoma yake kuweza kwenda viral, kuweza kuchukuliwa na kuweza kuangaliwa ili kuweza kuingia katika nomination pia ya baadhi ya tuzo ambazo ni kubwa zaidi duniani, ikiwepo BET, ikiwepo Grammy, ikiwepo na tuzo tofauti, kwa sababu tumekuwa tukiona numbers kubwa ya watu ambao wako katika tuzo hizi basi ni wasanii kutoka Nigeria. Kama hatukuwepo Burna Boy basi ni Wizkid, kama sio Wizkid basi ni Davido, kama sio Davido basi ni Rema, kama sio Rema basi ni mtu kama Tems, kama sio Tems basi ni Ayra Starr. Na right now tunahitaji kuweza kuona mtu kama Diamond Platnumz, tuweze kumuona mtu kama Zuchu, tuweze kuona watu tofauti tofauti katika tuzo kama hizi ambazo of course zimeweza kuibuka. So hiyo inakupa mantiki na kuweza kuonesha ukubwa ambao msanii kama Zuchu ameweza kuwa nao baada ya kutake risk na kuweza ku reveals maneno mengi sana kutoka kwa Cloud, kuahidi kwamba next projects zitakuja basi hizi ni product za ki-international kwa namna moja nyingine, ni product ambazo zinafanya vizuri, zitakuja kufanya vizuri sana ki-international. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba right now ameweza kujitengenezea mazingira kutaka kuvuka abroad na kuweza kuzidi kuspread muziki wake international na kuweza kupokelewa katika namna ambayo huenda ikawa ni ya kiutofauti zaidi au pia huenda ikawa na impact ambayo ni kubwa sana katika career yake, kwa sababu huenda ikaongeza kitu kikubwa, lakini pia ikapunguza baadhi ya watu ambao of course wamekuwa fan base wako kwa kipindi cha muda mrefu kutokana tu na aina ya majukumu ambayo unakuwa nayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.